Somo tunaloendelea nalo linasema matokeo ya mwitikio mbaya wa miujiza ya Mungu. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 27. Na tutasoma ule mstari wa 20 na ule wa 27 kwa sababu ndio mistari inayotupatia msingi wa somo hili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mstari wa 20 tunasoma hivi: Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Mstari wa 27, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Wakati uliopita tuliweza kujifunza jinsi ya kupokea miujiza mbalimbali kutoka kwa Mungu, kwa sababu tayari mtenda miujiza Yesu Kristo ambaye amekuwa akitenda miujiza yote tangu mwanzo alishakuja hapa duniani na akajitambulisha kwamba yeye ndiye Masihi awezaye kutenda miujiza. Na alipojitambulisha aliweza kunukuu miujiza aliyoifanya katika Agano la Kale na ikaandikwa katika Biblia. Na alinukuu kwenye hii sura ya 5, alinukuu ule mstari wa 26, akanukuu muujiza aliyoutenda kwa yule mjane wa Sarepta wakati wa njaa kubwa iliyotokea wakati ule wa Eliya. Na muujiza aliyoutenda ni wa ule unga kidogo uliobaki kwa ajili yake na mafuta kidogo, lakini akapewa neno na Eliya kwamba aweze kumtengenezea yeye kwanza chakula. Na baada ya yule mjane kufanya hivyo, maandiko yanasema kwamba Mungu alitenda muujiza, ule unga haukupungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ananukuu miujiza ambayo aliifanya katika Agano la Kale, akijaribu kufundisha watu kile ambacho kiliwafanya watu wa kale wengine wakafanikiwa wakaweza kunufaika na miujiza ya Yesu, lakini na kuna wengine ambao pamoja na kwamba Yesu amekuwa akitenda miujiza tangu mwanzo, lakini watu wenye mahitaji ya kutendewa muujiza hawajaweza kupokea hiyo miujiza. Na tukaona katika somo hili alinukuu pia ule mstari wa 27, alinukuu pia habari za Naaman. Anasema wakati ule wa Naaman kulikuwa na wakoma wengi sana waliokuwa wanahitaji uponyaji, waliokuwa wanahitaji kutakaswa, lakini cha kushangaza, habari ambazo zimeandikwa kwenye Biblia zinazoonyesha katika Agano la Kale kwamba ni Naamani peke yake jemedari wa Shamu ndiye aliyeweza kutakaswa ukoma wake. Na Yesu alikuwa ananukuu hayo maandiko kwa sababu ya mazingira aliyokutana nayo akiwa hapa duniani. Wakati amejitambulisha kwa watu kwamba yeye ndiye Masihi, aliponukuu maandiko kwenye Isaya 61, tunaona maandiko yanasema watu walimkataa.
Kwa hiyo anaponukuu hayo maandiko anaonyesha kile ambacho kiliwapata watu wa Agano la Kale, hawakuweza kupokea ile miujiza ambayo Mungu alikuwa amewakusudia wapokee, kwamba na watu katika Agano Jipya na wao wanaendelea na makosa yale yale, kwamba Yesu yuko pale mtenda miujiza, lakini wao hawawezi kupokea ile miujiza ambayo Yesu Kristo ameileta. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo tuliweza kujifunza jinsi ya kupata mpenyo, jinsi ya kuweza kupenya na kupokea miujiza ya Mungu. Ndilo somo ambalo tulijifunza hapo nyuma. Na hili somo la leo ni mwendelezo wa lile somo. Mahali tulipoishia ndio tunaendelea sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika lile somo tumeona kwamba Elisha aliweza kutumiwa na Mungu na Naamani akaweza kupokea muujiza wake, pamoja na watu wengine pia ambao waliweza kushiriki wakasimama vizuri katika zamu na muujiza wa Naamani ukaweza kutokea. Bwana asifiwe sana. Tuliishia mahali ambapo sasa Naamani amerudi kutoka mto Yordani akiwa na furaha, akiwa anamtukuza Mungu, akiwa anashangilia kwa jinsi ambavyo Mungu aliweza kumtendea muujiza. Haleluya. Huo ni upande mmoja wa ushindi. Na maisha siku zote, maisha ya mwanadamu yanapitia katika mabadiliko tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona yale mabadiliko chanya ambayo Naamani aliweza kuyapokea kwa muda mrefu maisha yake, japo alikuwa ni jemedari, lakini kuna mapungufu aliyokuwa nayo, na yale mapungufu sasa Mungu ametenda muujiza, hayapo. Kwa hiyo anarudi kwa nabii Elisha kumshukuru, kuonyesha shukurani zake kwa nabii na kuonyesha shukurani zake kwa Mungu, na kuonyesha shukurani zake akawa ametangaza kabisa kwamba yeye sasa anamwamini Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Sasa wakati anarudi, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati anarudi, mmoja kati ya watu ambao walitakiwa kufurahi naye haikuwa hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yale matokeo ambayo Naamani aliyapata ya kutendewa muujiza yalileta furaha, yalileta amani, yalileta ushindi, yalileta shangwe. Lakini kabla hatujamaliza sura hii, tunapata badala tungemaliza hii sura na ushindi na kusherekea habari za uponyaji wa Naamani, habari za Naamani kumwamini Mungu aliye hai, lakini tunapofika mstari huu wa 20 tunapata neno lakini. Kuna kitu ambacho kimetokea ambacho hakikutarajiwa, hata Mungu hakutegemea. Ndio maana alitenda muujiza kwa Naamani ili Naamani aweze kufurahi, ila hata wale watumishi ambao wamehusika, wameshiriki katika ule mchakato wa kumfanya Naamani apokee muujiza wake, wote walitakiwa wawe na furaha. Wakati yule mjakazi wa Naamani kule nyumbani na mke wa Naamani wakifurahia kupata habari kwamba tayari Naamani ameshatakaswa ukoma wake, ile safari ambayo imemfanya aondoke kwenda Israeli imefanikiwa, ameponywa. Wakati yule mtumishi aliyemwambia Naamani kuhusiana na kile alichosema yule mjakazi, akifurahia kuona kwamba kile alichokifanya kimekuwa na matokeo. Wakati nabii Elisha mwenyewe na yeye akishangilia na kufurahia, kwa sababu kama tulivyoona huyu jemedari wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, na ndio maana yule binti akawa amechukuliwa mateka.
Lakini sasa Mungu lile tatizo la Naamani ndio lilikuwa fursa ya nabii Elisha kumdhihirisha Mungu wake ili kukomesha lile jaribu ambalo Washami walikuwa wakiwavamia. Kwa hiyo nabii Elisha na yeye alikuwa anashangilia kwamba sasa lile jaribu halipo tena, lakini sivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wake wa karibu Gehazi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye mstari wa 20 tunaona uasi wa Gehazi ambao Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi. Tunaona uasi wa Gehazi au tunaona dhambi ya Gehazi. Na uasi wa Gehazi kama ambavyo tumesoma, yeye aliamua kufanya kinyume na Mungu mwenyewe. Lakini aliamua kufanya kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu tunaona kabla ya Naaman kutakaswa ukoma wake kulikuwa na neno kabla yule muujiza kutokea, ambao ni neno la Mungu lenye maelekezo la nabii Elisha alilomwelekeza. Na nabii Elisha kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, hakuwa anafanya tu kitu bila kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Alikuwa anamtegemea Mungu, alikuwa anamtegemea Roho Mtakatifu amuongoze. Na Roho Mtakatifu, ukisoma kwenye hiyo habari unagundua kwamba baada ya Naamani kutakaswa ukoma wake akarudi na zawadi na akataka kumpatia nabii Elisha. Lakini Mungu hakumuongoza kuchukua hivyo vitu au zawadi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na akakataa. Lakini baada ya kukataa tunaona sasa huyu Gehazi kama ambavyo tumesoma, yeye akasema kwanza, akaona kama kile alichokifanya bwana wake sio kitu sahihi. Ni dhambi kubwa kwa mtu ambaye ni bosi wako. Haleluya. Mtu ambaye yuko juu yako kuanza kuona kile ambacho anakifanya au anakuelekeza sio sahihi, au kwa maneno mengine kumkosoa bosi wako. Sasa maneno ambayo tunayasoma hapo, tunaona Gehazi anaonyesha kwamba nabii Elisha kile alichokifanya, uamuzi alioufanya wa kuachilia zawadi, mali ambazo tayari zilishakuja na wao pale. Sio kwamba nabii Elisha alikuwa na maisha mazuri kiuchumi. Maandiko yanaonyesha kwamba walikuwa na hali mbaya sana kiuchumi. Mazingira waliokuwa wanakaa, hata mabweni waliokuwa wanakaa wale wana wa manabii. Elisha alikuwa na chuo akifundisha wana wa manabii. Kwa hiyo hata mahali walipokuwa wanakaa, ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 6, unaona wanamwambia Elisha kwamba mahali tunapokaa hapatutoshi, na kwa sababu hapatutoshi, twende paka Jordan tukakate miti ili tuje tujenge mabweni mengine ya kutosha. Na kabla ya kuondoka kwenda kukata miti, hawakuwa hata na shoka. Kile chuo hakikuwa hata na shoka la kukatia miti, na mmoja akaenda kuazima, na kile shoka alichoazima, bahati mbaya walipokuwa wanakata miti katika mto wa Jordan, kile chuma kikaachana na mpini, kikadondoka katika mto, kikazama katika mto. Na yule mmoja wa wana wa manabii anasema, ole wangu, kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kichuma cha shoka kimeanguka kwenye maji, nitakipata wapi? Na anasema ole wangu kwa sababu nilikiazima. Nilikiazima na uwezo wa kukilipa sina. Nitafanyaje? Ndio maana akasema ole wangu. Kwa hiyo Elisha alikuwa na hali, tunaweza kusema alikuwa na hali mbaya ya kiuchumi. Hali mbaya ngumu kabisa, zofu hali. Yaani hali mbaya kabisa. Sasa Gehazi yeye anaona alichokifanya bwana wake sio sahihi, kwa sababu wao wana shida, wao wana dhiki, lakini yeye anaacha mali ambayo imeletwa na kutolewa bure, analazimishwa. Unaona maandiko ukisoma pale vizuri, unaona maandiko yanasema kwamba Naamani akamshurutisha Elisha apokee vile vitu, lakini Elisha hakukubali. Hakukubali kwa sababu ya maelekezo ya Mungu aliyoyatoa. Na kulikuwa na sababu. Kadri tunapoendelea na hili somo tutajua kwa nini Elisha alikataa. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo tu tayari linaanza kukuonyesha ya kwamba kwa nini Elisha alikuwa ni mtu wa tofauti. Kwa nini Elisha alikuwa ni mtu wa tofauti na manabii wengine waliokuwepo wakati ule. Na ndio maana Mungu alimtumia kwa namna ya kushangaza, kwa sababu alizingatia yale maelekezo ya Mungu bila kujali kitu kingine chochote. Wakati anakataa, hakujali hata ile hali ya ufukara waliokuwa nayo, lakini yeye alichojali ni maelekezo ya Mungu. Na hicho ndicho kitu watu wengi, watumishi wengi wa Mungu ambao wamefeli, ambao wameshindwa kufuata tu maelekezo ya Mungu. Na unaona matokeo ya kufuata au kutofuata maelekezo ya Mungu. Unaona pale ambapo Naaman alipokea maelekezo ya nabii Elisha, ndipo alipoweza kufaulu, ndipo alipoweza kufanikiwa kupokea muujiza wake. Lakini sasa hapa tunaona huyu Gehazi, kwa sababu ameshindwa kufuata maelekezo ya nabii Elisha, unaona kilichopata. Kwenye ule mstari wa 27 nabii Elisha anamwambia basi, ukisoma hapo utaona picha halisi ilivyoanza. Yeye baada ya kuona akuridhika na uamuzi wa nabii Elisha, maandiko yanasema akamfuata Naaman. Alipomfuata Naaman, Naaman akaona mtu anakuja mbio, ikabidi asimame. Na Gehazi alipofika akamuuliza, je, ni amani? Akasema ni amani. Akaanza uongo wake. Akamwambia baada ya kuondoka, japo nabii Elisha alikataa usimpatie kitu chochote, lakini baada tu ya wewe kuondoka tulipata wageni. Kwa hiyo amenituma, anaomba kitu kidogo hapo kitakachosaidia hawa wageni. Na unajua mtu mwongo anajua kutengeneza habari. Unajua matapeli anatengeneza habari ambayo itakufanya wewe uamini. Kweli Naamani akamsikiliza, na kwa sababu hilo jambo ndio alikuwa anataka atoe, akamwambia chukua unachotaka. Akachukua akarudi. Na alipochukua vile vitu akaenda kuficha. Si amefanya kinyume, hajapata kibali, hakupata kibali kutoka kwa bwana wake, hajapata baraka za bwana wake, na yeye anajua kabisa kwamba hiki kitu nilichofanya si. Na ni kuna watu wengi katika kanisa ambao wanajua kabisa vitu wanavyofanya sio sawa, lakini wanajaribu kuficha. Lakini kuficha haitakusaidia lolote, kwa sababu wewe utanificha mimi, lakini mimi Mungu atanifunulia, kama ilivyokuwa kwa huyu Gehazi. Wakati Gehazi Kwamba mambo yake ni asiri au yamejificha, kumbe yalikuwa wazi kwa nabii Elisha. Sasa alipoulizwa akaanza kuelezea, sijui nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, ikaenda. Nabii Elisha anamwambia, kwani wewe, mimi roho yangu haikufuatana na wewe katika ulimwengu wa roho? Sikukuona wakati unamfuata Naamani upokee vile vitu? Akaanza kushangaa, kumbe mambo yake yote yako wazi. Na maandiko yanasema hakuna neno lililositirika, yani lililojificha ambalo halitafunuliwa. Hakuna neno ambalo utalificha ambalo halitakuwa wazi. Uovu wa Gehazi ukawa wazi mbele za Mungu na mbele ya mtumishi wa Mungu. Ile tukio la Mungu kutenda muujiza wa Naamani liliweza kusikika kwa watu wote, ndivyo ilivyokuwa sasa. Mungu akaamua sasa ule uovu wa Gehazi uwe wazi. Kuna wakati ambapo unafanya dhambi kwa siri, kwa uficho, na unafikiri umefanikiwa. Na Methali 28:13 anasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Gehazi hakufanikiwa kwa kile alichokifanya. Usijaribu kuficha dhambi. Ndio maana kwenye waraka wa Yohana anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akapewa nafasi ya kueleza Gehazi. Amepewa nafasi ya kujitetea. Amepewa nafasi ya kuungama. Kama vile Anania na Safira pia walipewa nafasi ya kujitetea. Kabla ya adhabu na pigo kubwa, Mungu huwa anatoa nafasi. Lakini inategemea na wewe utaitumiaje hiyo nafasi. Sasa wakati Nabii Elisha akiongea na Gehazi, Gehazi yeye alichukulia kawaida. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Haleluya. Katika maisha wakati wote kunatokea mabadiliko. Kila wakati katika maisha kunatokea mabadiliko. Na mabadiliko hayo yanaweza yakawa chanya au hasi. Tunapomwangalia Naamani tumeona amepokea mabadiliko chanya. Alikuwa na ukoma, lakini sasa hana ukoma. Ukoma umeondoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunapomwangalia Gehazi tunaona mabadiliko anayoyapata ni mabadiliko hasi. Alikuwa mzima na alikuwa karibu na mtu wa Mungu, alikuwa kwenye nafasi nzuri. Ni baraka ya kiasi gani kuwa karibu, kuaminiwa kuwa karibu na nabii, na hasa nabii mkubwa kama Elisha. Katika Agano la Kale kulikuwa na manabii wadogo na manabii wakubwa. Mmoja ya manabii wakubwa katika Agano la Kale alikuwa ni Elisha. Na huyu Gehazi alipata nafasi ya kuwa karibu na nabii Elisha. Ni baraka ya kiasi gani kama umepata neema ya kusikia mafundisho kama haya, ambayo mafundisho haya ukisoma katika Agano Jipya, Mtume Paulo anaelezea habari za Dema. Anasema Dema akiupenda ulimwengu wa sasa. Dema ambaye na yeye alipata nafasi ya kuhudumu na Mtume Paulo, mtu ambaye Wa Mungu ambaye katika historia ya kanisa ameweka rekodi ya kufanya mambo makubwa kuliko hata wale mitume waliotembea na Bwana. Kwenye Biblia yenye vitabu 66, nyaraka 13 ameziandika Mtume Paulo. Ni baraka ya jinsi gani kupata tu hata nafasi ya kuwa karibu na mtumishi mkuu wa Mungu, mtu mkubwa wa Mungu kiasi hicho. Ni baraka ya jinsi gani hiyo? Lakini kuna msemo wanasema, penye miti hamna wajenzi. Na mimi wanashangaa sana watu wenye nafasi nzuri, watu ambao wako kwenye nafasi nzuri ndio wanashindwa kuzitumia. Watu wa nyumbani mwa Yesu, nyumbani kwa Yesu kule Nazareti, walikuwa na nafasi nzuri. Masihi yuko pale pale, mtenda miujiza, lakini hawakuweza kunufaika na kufaidika kwa sababu ya Yesu, ya uwepo wa Yesu pale. Na maandiko yanasema Yesu alitenda miujiza sehemu nyingine zote, alitenda miujiza mingi, lakini Nazareti aliweza kufanya tu miujiza michache, na anatoa sababu, anasema kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa mimi nashangaa mtu aliye karibu ndio anakosa imani. Unaona hapa kilichotokea. Naamani kafunga safari kutoka mbali, amekuja amepokea muujiza wake wa ushindi, lakini kinachotokea kwa Gehazi ni tofauti kabisa. Ni kitu ambacho usingekitarajia. Tusingetarajia kusoma habari hii kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 5, tusingetarajia kumaliza na habari hizi mbaya na za kusikitisha. Mungu atusaidie sana. Unajua, wakati mwingine unaweza ukasema, unaweza ukawalaumu hao watumishi. Unajua wanasema uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi. Na maandiko yanasema tubariki tusilaani. Unachoona kile ambacho Petro alikitamka kwa Anania na Safira kilikuwa. Na hapa unaona Nabii Elisha anatamka neno kwa Gehazi na hilo neno linatimia. Sasa maandiko yanasema msilaani bali mbariki. Unaweza ukafikiria kwamba inawezekana Nabii Elisha alikosea sana au alikuwa na hasira ya haraka, lakini nikwambie mabadiliko haya yanayotokea kutoka mabadiliko mabaya na kuwa mazuri, au kutoka mabadiliko mabaya na kuwa mazuri, yanategemea na mwitikio wa mtu mwenyewe. Vile Naamani alivyoitikia muujiza wa Mungu ndivyo alivyoweza kupokea mabadiliko chanya. Na mwitikio wa Gehazi kwa muujiza huu ambao ulitokea, ambao na yeye alikuwa ni mnufaika pia, angeweza na yeye kubarikiwa kupitia muujiza huu. Na baraka za Mungu huwa zinaanzia rohoni. Sasa yeye akaona baraka zake apingane na nabii Elisha, akaona baraka zake zianzie mwilini, achukue cha kwake mapema, awai. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto, na kila kutoa kilicho chema hutoka kwa Baba wa mianga, hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Ina maana kile Mungu anachoamua kukitoa Kinakuja na lazima kikupate. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 maandiko yanasema Mungu kitakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yale yote aliyokuamuru, maagizo yale yote aliyokuamuru, ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Sasa kwa sababu tu Naaman nani Elisha yeye alikuwa anajua kwamba mimi nimetii neno la Mungu, kwa hiyo baraka zangu zinaanzia rohoni. Ili mradi Mungu hajaniongoza nichukue kitu kwa Naaman, basi mimi baraka zangu ziko juu, hazina mashaka, zitanijia kwa wakati. Na ndio maana watumishi wengi sasa hivi wanachokifanya sicho ambacho Mungu amewaelekeza, wanafanya wenyewe tu na wamebaki tu kwenye mambo ya mwili, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Unaona, Gehazi hakumwamini Mungu, hakumwamini mtumishi wa Mungu, hakuamini neno lake, akaamua kufanya shortcut, akafikiri njia ya mkato itamsaidia, lakini ona alichokivuna. Baada tu ya nabii Elisha kutamka yale, tayari ukoma ule wa Naamani sijui ulikuwa umewekwa wapi, umetoka kwa Naamani sijui ulikuwa wapi. Lakini Biblia inasema Yesu anazungumza kuhusiana na pepo, anasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pakavu pasipo na maji. Mahali pakavu pasipo na maji, maji inawakilisha neno la Mungu. Yaani mahali ambapo hakuna neno la Mungu ndipo mapepo haya yanapoweza kukaa. Kwa hiyo yalikuwa mahali ambapo hakuna neno la Mungu, yamekaa tu, yametulia. Ule ukoma wa Naamani ukaenda mahali ambapo huku umekimbizwa na neno la Mungu. Sasa huo ukoma umekaa mahali ambapo hapana neno, mahali ambapo ni makavu, pakavu. Sasa umepata mahali pa kwenda kukaa sasa, mahali ambapo hamna neno la Mungu. Gehazi ameacha neno la Mungu, aliacha neno la Mungu pale pale alipofanya uamuzi mbaya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo akatoa nafasi kwa adui. Sasa hapo kama wewe umetoa nafasi utamlaumu nabii Elisha? Eh? Ni yeye mwenyewe alitoa nafasi. Na Biblia inasema na wala msimpe nafasi nani? Ibilisi. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtumishi wa Mungu. Na ukiona hivyo usifikiri huyu Gehazi ndio alianza. Ukisoma pale habari kuna vitu vingi anavifanya Gehazi. Kuna uongo, anamdanganya Elisha, anamdanganya Naaman, eh? Kuna tamaa ya mali. Sasa unaweza kujiuliza, huyu mtu alikuwa karibu na mtumishi wa Mungu, hii tabia imetoka wapi? Unajua watu wanasemaga kama hujapata hela ambayo hujawahi kuipata itakuchanganya. Lakini sio wote. Watu wa Mungu ambao kwa kweli wana tunda la Roho huwezi kuchanganywa na hela yote. Haleluya. Sasa je, ni hela zilimchanganya? Ni zile zawadi zilimchanganya? Alikuwa hajawahi kuona? Eh? Ndicho kitu ambacho kilimchanganya? Hapana, huyu mtu tu alikuwa na matatizo. Na ndio maana tuna watu ambao wako karibu na watumishi wa kweli wa Mungu lakini wana matatizo. Tuna watu ambao wako kwenye madhehebu ambayo ni uongozi wake uko vizuri lakini wana matatizo. Unaona hapo Nabii Elisha yeye kwa upande wake hakuwa na tatizo, alikuwa vizuri. Na ndio siku zote tunachoangalia kwenye jumuiya ya watu au kwenye watu wanaohudumu, huwa tunaangalia kiongozi aliyeko pale ni mtu wa namna gani, madhabahu iko na watu wa namna gani. Ikiwa na watu wabaya, basi hata hao walioko chini na wenyewe watakuwa wabaya.